Matokeo ya awali katika uchaguzi mkuu nchini Kenya yaonyesha Uhuru Kenyatta kuongoza dhidi ya Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha urais nchini humo. Katika habari za biashara na uchumi, balozi wa India nchini Denmark Khan asema serikali yake yaandaa programu ya uzalishaji megawati 250 za umeme kuongeza kasi ya uwekezaji hapa nchini. Katika habari za kimataifa, serikali ya Venezuela yasema kuwa Rais Hugo Chavez apatwa na maambukizi mapya makali katika mfumo wake wa upumuaji. Katika michezo na burudani, TFF yawasilisha maombi rasmi ya kukutana na waziri wa habari, utamaduni, vijana na michezo jijini Dar es Salaam. Na leo ni kivumbi ubingwa Ulaya, ubishi wa nani zaidi kati ya Man United dhidi ya Real Madrid kumalizwa Old Trafford. Matokeo ya awali katika uchaguzi mkuu nchini Kenya yaonyesha Uhuru Kenyatta kuongoza dhidi ya Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha urais nchini humo, huku idadi ya waliouawa mjini Mombasa katika vurugu za uchaguzi kudaiwa kuzidi na sasa yafikia watu 20. Samadu Hassan na taarifa zaidi.
Uwezekano ni mkubwa kukawepo na upigaji kura kwa duru ya pili nchini Kenya mnamo Aprili, watakapochuana wagombea wawili wanaoongoza kinyang'anyiro hicho, Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Matokeo ya mwanzo yameanza kutolewa Jumatatu jioni punde baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa rasmi na kura kuanza kuhesabika. Kamisheni ya uchaguzi imeridhika na zoezi zima la upigaji kura lilivyoendeshwa.
Once again, that despite the hiccups that we reported earlier in the day during the election, the voter turnout has been overwhelming.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka Isaac Hassan akieleza kuridhishwa kwao na jinsi mambo yamekwenda vizuri licha ya rabsha ndogo za hapa na pale hapo mwanzo. Asilimia 70 ya wapiga kura waliojiandikisha wamejitokeza, na kulingana na katiba matokeo lazima yawe yamefahamika katika muda wa juma moja. Wakati fulani mchana wa leo, Uhuru Kenyatta anayezidi kuongoza amekuwa akiongoza na kura 2,692,282 na Raila Amolo Odinga akifuatia na kura 2,103,451. Ingawa ni kiti cha urais kimeteka msisimko wa uchaguzi huu, lakini pia kuna wabunge, maseneta na magavana, pia wawakilishi wa vikundi maalum vya kijamii.